Estomi Jacob Nko mnamo tarehe 6 mwezi wa pili 2024 alipigwa na mke wake kwa shoka sehemu za kichwani na kumsababishia kifo au mauti.
Ilikuwa ni siku ya huzuni ya mazishi ya kijana Estomi Nko aliyeuawa kwa kukatwa na shoka katika eneo la kichwa na shingo majira ya usiku wa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024 kijijini kwao Sura katika kata ya Songolo wilayani ya Arumeru, huku mke wake aitwaye Esther akitajwa kuwa ndiye mtuhumiwa pekee wa mauaji hayo na anashikiliwa na jeshi la polisi hadi hivi sasa. Baba akiwa amefariki, mama akiwa mahabusu, uraiani wameachwa watoto watano waliobaki bila wazazi. Wawili ni mapacha wanaosoma kidato cha pili. Pia wapo watoto wa kike wadogo wanaosoma shule ya msingi wanaokaa na dada yao ambaye kutokana na ugumu wa maisha alishindwa kumaliza shule akaolewa akiwa na umri wa miaka 18 tu. Baada ya tukio hilo kutokea kwa watoto hawa, matumaini ya kusoma yalipotea kabisa kwao. Waswahili huwa na msemo unaoishi sana usemao, ukiwa na furaha usiahidi na ukiwa na hasira usifanye maamuzi. Ni nyakati za huzuni, ni nyakati za kutafakari ukuu wa Mungu na sio kufungua kinywa. Watu wengi katikati ya huzuni ya msiba, siku ya mazishi ya Estomi walitoa ahadi mbalimbali kwa watoto hawa, tena wengine ni ndugu walioahidi wangewasomesha na kuwalea. Michango ikachangwa, lakini haijulikani ilipo. Msimamizi mkuu wa watoto hawa ni baba yao mkubwa. Hapa anaeleza kwamba wao kama ndugu wasingeweza kubeba watoto hawa kwa kuwa ungekuwa ni mzigo wa mtu mwingine, wakati wao tayari wana watoto wao.
Kwa kweli tulikuwa hatuna njia nyingine ya kuweza kuwasomesha watoto kwa sababu kila mtu ana kwake na anapambana na mzigo wake. Sasa mzigo wa mtu mwingine ilikuwa ni vigumu sana kuweza kusema kwamba naweza kujitolea kumtoa huduma kama ile ya mtoto wa kwangu. Tungeweza kuwatenga kama ilikuwa ni nguvu yetu.
Tuseme mapema sana kusema kwamba wameshindwa kutekeleza ahadi zao hadi hivi sasa, lakini yupo mmoja alishauri na kupendekeza mapendekezo ambayo ameyachukulia hatua na kuyafanyia kazi akishirikiana na serikali.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Watoto hawa nisingependa sana wawe wanasoma shule za day, kwa sababu ndani ya Meru yetu tuna shule za serikali za bure za kulala nzuri, zinafanya vizuri mno. Tufanye kati ya familia na sisi viongozi, mimi mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Meru pamoja na viongozi wengine wa serikali, tuweke mazingira mazuri ya hawa watoto kusoma shule za kulala.
Anaitwa Kanankira Nanyaro, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Leo ameweka alama katika maisha ya watoto hawa wawili kati ya watano wa marehemu Estomi. Yeye sio ndugu wala sio rafiki, hajafanya kama kiongozi wa chama. Yeye na familia yake wameamua kujinyima kwa ajili ya watoto hawa. Haya ni maandalizi ya watoto mapacha hawa wawili kuhamia shule mpya za sekondari za bweni ili waweze kufikia ndoto zao, kwa kuwa walikuwa wakisoma katika shule za kutwa katika kijiji chao ambacho tukio la baba yao kuuliwa na huenda walishuhudia tukio hilo. Kisaikolojia kwao na kwa mtu yoyote ingekuwa ni ngumu kupata utulivu, hivyo wangeshindwa kusoma kabisa. Baada ya kukamilisha manunuzi, safari ikaanza ya kuelekea shule, huku njiani ndugu Kanankira na Nyaro akiwaasa watoto hao kwenda kusoma kwa bidii ili kuja kuwasaidia wadogo zao.
Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Pia napenda kumshukuru Kanankira na Nyaro kwa kunifikisha mahali hapa. Na walioshirikiana naye napenda kuwashukuru kama walezi wangu. Mimi ninachoahidi, nimefika mahali hapa, nitasoma kwa bidii. Nilikuwa nawaza sana nitaendaje shule, lakini amefungua njia, nimepata shule tena ya kulala. Na nitasoma kwa bidii, nataka nitimize ndoto yangu. Napenda sana kuwa dokta. Nataka nikishamaliza, nikihitimu, napenda nifaulu niende Form 5 na 6 hata niweze kupanda kiwango cha juu zaidi ili niweze kuwasaidia wadogo zangu.
Mapacha hao wametenganishwa shule, kila mmoja ameripoti katika shule yake, na hayo yakiwa ni maelekezo ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meru Mwalimu Zainabu Makwinya, akielezwa kuwa ni moja kati ya tiba za kisaikolojia, na alimwagiza afisa elimu watoto hao wapelekwe katika shule zinazofanya vizuri miongoni mwa shule tatu zinazofanya vizuri zaidi katika mtihani wa kidato cha 4.
Kikweli namshukuru Mungu hapa mahali nimefika. Nimepitia changamoto nyingi, mojawapo mzazi wangu kufariki. Namshukuru Mungu hapa mahali nilipofikia, nimeweza kuja shule, nikienda nikimshukuru Anangira Paulo Nanyaro, ameweza kunisaidia mpaka nimeenda kufikia hapa. Hii shule kikweli nimeipenda kwa maana unalala huku, si tofauti na ile kule ulikuwa unatoka shule unaanza kutafuta majani, unatafuta kazi. Kikubwa hapa tu ni kusoma kwa bidii na kufaulu kwa bidii. Kuhusu wadogo wangu mtu nawaombea wasome nao vizuri hadi hapo sasa nitakapokuwa mkubwa, nikiwa na uwezo niweze kuwasaidia.
Walimu wanazifahamu changamoto za watoto hawa na hapa wanaahidi kuwasaidia kufikia ndoto zao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Rehema Ritiko. Tutahakikisha tunamsaidia katika kutimiza ndoto zake, tutamjenga kiroho, kimwili na kiakili. Nadhani shule yetu itamsaidia kwa sababu tayari nimeshasema hii ni shule ya hosteli ambayo inamfanya mtoto muda wote awepo shuleni na mazingira yanakuwa rafiki kwake. Lakini vile vile shule ina walimu ambao wanaweza wakamjenga kisaikolojia na kumtreat pindi anapokuwa na changamoto tofauti tofauti.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Evaristo Winfred Mgaya, ni patroni mlezi wa watoto wa kiume hapa shuleni. Tumempokea huyu mtoto, tumepewa taarifa zake, changamoto za kifamilia, tumempokea, tutampa ushauri na saha. Nadhani mambo yote ataenda, ataweza kutimiza malengo yake ya kitaaluma.
Ndugu Kanankira Nanyaro hapa anaeleza mchakato mzima wa kufanikisha hilo na msukumo alipopata kuwasaidia watoto hawa.
Kama kiongozi ndani ya jamii, ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo ameweza kunijalia. Kwanza kabisa tulipata tatizo tarehe 6 mwezi wa pili 2024 kwa mzazi yule, mama yule aliyeweza kuua mume wake kwa shoka katika kijiji chetu, na kwa kuwa tulihudhuria mazishi yale, na mimi kama kiongozi, baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza, niliomba jamii kwa pamoja tukae sasa, kwa sababu baba ameshakuwa marehemu na mama anakabiliwa na kesi ya mauaji, kwa maana ya kwamba tayari anashikiliwa na vyombo vya dola, tayari watoto wale wamebaki kama yatima. Ingekuwa vema zaidi kwa kuwaondolea yale mazingira yaliyoko pale kwa tukio lile lililotokea, kwa kuwa waliona jambo lile lilipokuwa linatokea walikuwepo. Kwa hiyo nilifikiri sana kwamba watakuwa wameathirika kisaikolojia na katika mazingira yale wasingeweza kusoma kabisa. Lakini pia shule waliokuwa wanasoma ya Songoro, kutoka Ushili mpaka Songoro ina umbali kidogo. Ina umbali wa kilomita 7 kwenda na kilomita 7 kurudi. Hivyo basi niliona kwamba adha kubwa wale watoto wangeipata, kwanza sio kutembea tu, lakini wanapofika nyumbani hakuna baba, hakuna mama, manake hakuna mahitaji kama chakula na vitu vingine. Kwa hiyo niliwaasa ile jamii siku ile, nikaomba tukae tuangalie namna ya kuwasaidia. Kweli baada ya kutoka pale, kama mwanajamii lakini kama kiongozi, nilimshirikisha mkurugenzi tendaji wa halmashauri yetu ya Meru, Mwalimu Zainabu Makwinya, naye nikamshirikisha jambo hili, nikamueleza, naye alilipokea kwa masikitiko makubwa. Aliwashirikisha maafisa elimu wote wawili, kwa maana ya afisa elimu wa wilaya sekondari, lakini afisa elimu wilaya shule za msingi, na kuwaeleza namna ya kutafuta namna ya kuwasaidia watoto hawa. Viongozi hawa waliweza kutusaidia, na hata Muda mchache tu tulipata taarifa kwamba tumepatiwa shule ya sekondari King'ori, kwa maana yule msichana mtoto wa kike, na shule ya sekondari Momela yule mtoto wa kiume. Hivyo basi tulishukuru sana. Pamoja na kulihitajika mahitaji binafsi, mahitaji haya yalihitaji pesa kidogo, lakini si sawa na kama tungempeleka shule ya private, kwa kuwa shule hizi ni za serikali na ni shule ambazo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali kuwasomesha watoto wetu bure. Hivyo basi tunamshukuru sana rais wetu kwa kuweka hizi shule za serikali na shule hizi zinafundishwa bure. Tungeweza kuwapeleka kwenye shule za private kulingana labda na kusema tunaweza hata tukapewa gharama tukazilipa. Ndio tunaweza tukalipa hizo shule leo, lakini kumbuka shule za private ni shule ambazo ni zinahitaji hela ndio mtoto aingie. Mimi leo nipo, kesho sipo, mtoto atarudishwa. Shule hizi za serikali mtoto akishaingia harudishwi, kwa sababu ni shule ambazo ni za bure kabisa. Na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Meru alitafuta zile shule nzuri kabisa. Ukiangalia shule ya King'ori ina wani 34, ina 2 zaidi ya 40, haina 0. Ukija shule hii ya Momela ni the best. Kwa hiyo tumeona kwamba hata ukipeleka shule hizo za private, wakati kuna shule nzuri ndani ya wilaya yetu na mkurugenzi wetu Mwalimu Zainabu Makwinya amesha tuhakikishia na ameshatupa shule kama hizi, tukaona ni bora kuwapeleka katika shule hizi ambazo ni bure lakini pia ni best kuliko zile shule ambazo tungewapeleka, lakini kesho na kesho kutwa kama mtu hayupo, watoto hawatatimiza ndoto zao kama walivyokusudia wenyewe.
Anatoa wito kwa jamii kuendelea kuwashika mkono watoto hawa hasa katika mahitaji yao binafsi.
Kwanza kabisa ninaishauri jamii yote ya Tanzania kwa ujumla wao wakubali kabisa matatizo yaliyoko ndani ya jamii ni matatizo ya jamii na si matatizo ya familia moja moja. Kwa kuwa ili taifa liendelee lazima watu waende shule. Ukimuona mtoto wa jirani yako ameshindwa kwenda shule, jua tayari ni tatizo la kwako mwenyewe na sio tatizo la yule. Kwa kuwa tatizo la taifa ni tatizo la letu sisi sote. Kwa hiyo naomba kabisa kuiasa jamii iwe na macho ya mbali na macho ya huruma katika kuangalia jamii hizi. Na ninaamini kabisa katika jamii hizi watu ambao wana mahitaji maalum kama watoto hawa ni wengi. Yawezekana hawa kwa sababu mama alimuua baba na mama na baba akafa na mama akaenda jela, kile kitu kilionekana, lakini wapo wenye matatizo makubwa mengine zaidi ya haya.
Kwa upande wa serikali, kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meru, ameondoa ada kwa watoto wanaosoma shule ya kutwa, hasa wale wadogo wa shule za msingi, na ametoa nafasi kwa watoto hao kusoma katika shule maalum ya bweni, na kilichobaki ni gharama za chakula na mahitaji yao binafsi.
Lakini pia ninaiasa jamii ile sasa ya kwetu, wale watoto waliobaki wa shule zile za msingi, pamoja na mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya Meru ametusaidia kwa kiwango kikubwa cha kutafuta shule. Kuna zile gharama zingine zimeainishwa pale kama gunia ya maharage, gunia ya mahindi na vitu vingine, yale mahitaji binafsi kabisa tusiwe wavivu kuyavaa, kila mtu kwa nafasi yake, ili kuhakikisha kwamba hawa watoto wanasoma kama watoto wetu na hawa watoto wanajisikia amani ndani ya moyo wao na wasahau kabisa yale yaliyotokea, ili wawe Watanzania wema na wawe Watanzania wazuri na wayafurahie maisha ya Tanzania kama sisi tunavyofurahia maisha ya taifa letu kwa pamoja.
Diwani Lucas Kaaya wa kata ya King'ori alikuwa ni miongoni mwa watu walioshuhudia watoto hao wakiripoti shuleni na kuwakabidhi kwa walimu.
Kwa majina yangu naitwa Lucas Kaaya, diwani kata ya King'ori. Nilipata call, nilipigiwa simu na Anankira Nanyaro ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Meru kwamba tuna jambo, kuna mahali nataka nimpeleke, tupeleke watoto shuleni. Nimefika kwenye gari, tukaanza safari. Ukweli tu kwamba niko ndani ya gari nilikuwa nafikiri, lakini maneno alikuwa anazungumza ndani ya gari kwamba watoto wawili wa kike na wa kiume, Anankira amejitolea pamoja na mzazi mmoja mlezi kwenda kuwapeleka wale watoto shule za boarding kwa sababu walikutana na changamoto ya mzazi wao mmoja kumuua mzazi mwingine.
Nimejifunza jambo kwa Anankira na Nyaro ambaye ni mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wilaya, kwamba amechukua jambo hili kama la kwake, lakini ameamua kusaidia, na mara nyingi nikimsikia anasema kila kitu haelezwe. Maana yake amechukua jukumu kama mzazi, amechukua jukumu kama kiongozi, na mimi nimejifunza kama kiongozi ninahitaji kuchukua jukumu kuisaidia jamii, sio watoto wangu pekee tu, lakini watoto walioko kwenye mazingira magumu, watoto walioko kwenye namna hii ya kumkosa mzazi mmoja kwa sababu ya ajali au kwa sababu ya kusababishiwa. Lakini pili, kuna jamii nyingi sana inazungukwa na changamoto zingine mbalimbali. Sisi kama viongozi wa kisiasa na viongozi wa jamii, jambo hili ni jambo ambalo la kujifunza sana. Anankira na Nyaro, ukweli tu kwamba Mungu yeye hatakupungukia kwa jambo hili. Umetumia mafuta, umeendesha gari, umetumia fedha, lakini nataka nikuhakikishie hii Mungu anaenda kukulipa. Sisi kama Wanameru, jambo la kusema tu ni kwamba tunaiga mfano wa mtu kama wewe. Nilikuwa nakuona kama mtu wa kawaida, lakini kwa sasa nimekuona kama extraordinary person, mtu ambaye unaweza kuchukua jambo la mtu kwa unyenyekevu na kuwasaidia watoto hawa. Wakisaidika, sisi ambao tumechukua jukumu la kuhakikisha tunawafikisha huku, tunajua kuna malipo ambayo Mungu ataenda kutulipa. Na mimi nitakuwa na sehemu, nitafuatilia, nitakuwa sehemu ya hawa watoto hawa kama mzazi mlezi, kama rafiki wa karibu, kama jirani, lakini kuhakikisha kwamba watoto hao wanafikia ndoto zao. Shule tuliyoipokelea, shule ya Momela, tunashukuru sana Momela kwa kutupokea. Tunashukuru mkuu wa shule hata kama alikuwepo, lakini tumepokewa na mlezi. Kwa kweli tumepokelewa vizuri. King'ori wametupokea vizuri. Mama yule alizungumza akasema yeye ni mama, atamlea yule mtoto wa kike kwa maadili yote, na huyu wa kiume tumekutana naye ambaye ni mlezi wa shule atalelea watoto wao kwa maadili yote. Tunashukuru halmashauri yetu ya Meru, mkurugenzi alipata taarifa hii, lakini pia afisa elimu ametusaidia. Mara nyingi nimesikia akiongea kwenye simu kwamba watoto wapokelewe na maelekezo alitanguliza huku. Tushukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga shule. Tunaangalia madarasa mbele yetu yamependeza, lakini pili tunajua kwamba shule hizi zimeondolewa fedha, kwamba watoto hao wanasoma bure. Tumeona gharama tulizoingia ni zile tu za kawaida za mtoto, lakini malipo ya shule ni bure. Kwa hiyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kukupongeza, lakini tuko pamoja na wewe wana Arusha wote kwa ujumla mpaka 2030. Asante.
Weka komenti yako hapo kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Libabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.